Mara nyingi watu huwa wakiwa wanasali, wanaongea na Mwenyezi Mungu. Kwa kawaida kinachofuata huwa ni kusubiria majibu, kuona Mungu atafanya nini, na ni kawaida. Na kati ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anafanya huwa ni kutuangazia na kutupatia mawazo katika akili zetu, ili tukiyafanyia kazi basi tuone kitu ambacho Mwenyezi Mungu kinatimia katika maisha yetu. Ndio maana hata maandiko yanasema Mathayo sura ya 7 aya 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtapata, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ombeni mtapewa. Mtapewa nini? Mtapewa wazo. Ili wazo sasa mkianza kulifanyia utekelezaji, tafuteni nanyi mtapata, ili mkianza kutafuta matokeo hilo wazo myapate. Na hayo ndio namna ya kujibu. Hiyo ndio namna ya kujibu Mwenyezi Mungu ambayo wanatumia mara nyingi kwa kutuangazia akili zetu. Sasa unapopata wazo lolote lile, amini kwamba hilo wazo limetoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hivyo sasa ukishaamini, fanya hima, fanya haraka, fanya iwezekanavyo ulitekeleze, ulifanyie utekelezaji. Hilo wazo liwe kitu sasa. Unaona? Na usipofanya hivyo, yatakayokupata yatakupata kama yaliyompata Yona. Maana yake nini? Yona alipewa na wazo. Alipewa wazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ewe Yona, nenda Ninawi ukawakemee watu wa Ninawi waache uovu. Lakini yeye kwa kuzorota sasa, kwa kukwepa sasa kulitekeleza hilo wazo, kulifanyia utekelezaji, akaenda Yopa. Yopa akakutana na mabaharia pale, akalipa nauli, akapanda meli, akashika njia ya kuelekea Tarshishi. Kilichomkuta njiani, nadhani ukisoma kitabu chake utakiona. Alipofika njiani katikati mle baharini, bahari ikachafuka. Mabaharia wakaanza kuhangaika kushusha mashehena, mizigo yote ya kwenye meli, ili meli hata iwe tulie, iende taratibu vizuri tena maji. Unaona? Lakini hali haikuwa kawaida. Mpaka ilipofika hatua Yona anaulizwa, wewe ni nani na kwa nini anatukuta wewe umesinzia? Ndipo alipoambiwa kwamba kuna kitu ambacho nimekifanya ambacho si sawa. Tufanyeje basi? Nitupeni baharini. Akamtupa baharini. Ila baada ya kuomba Yona akasaidiwa na Mwenyezi Mungu, yule samaki aliyekuwa amemeza akaamua kumtema nje ya bahari. Na hapo ndipo alipoamua kutekeleza wazo la Mwenyezi Mungu, wazo la kukemea watu Ninawi waache uovu. Hasa wakati mwingine wewe inaweza kutokea hiyo pia na hivyo hivyo kwamba unapewa wazo na Mwenyezi Mungu ulifanyie utekelezaji, utekelezi unakuwa kama Yona. Kinachokutokea unaona maisha yako hayaendi, vitu vyako vimekwama, unafanya vitu havieleweki, upati raha, yani uliziki, yani upo huko katikati, mawimbi ya kila saa kwenye misukosuko ya bahari, kwa sababu Mungu amekupa wazo bado hajalitekeleza. Sasa hii ni sauti inayotualika sote, mimi na wewe, mimi na wewe, tunapopata mawazo, tunapopewa mawazo na Mwenyezi Mungu, tuwe jasiri kuyatekeleza, la sivyo hatutapata raha. Nashukuru kwa kunisikiliza.